Siku ya mwananchi imehitimika jana baada ya wananchi kuweza kucheza na Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika ya Kusini na kuweza kupata ushindi wa bao 1-0, goli likifungwa na Kennedy Musonda, pasi mahiri kutoka kwa usajili mpya Maxi Mpia. Lakini jambo la kushangaza zaidi, lakini pia wengi walikuwa wanatarajia hilo litokee, japo si kwa namna ambavyo limetokea, ni vile ambavyo Dar es Salaam Afrika hakuweza kuwatambulisha wachezaji wafuatao: Mayele, Fiston Kalala, yani Kibangala pamoja na Juma Shabani, ambao hao hakuweza kutambulishwa rasmi katika siku hiyo muhimu, ambapo huwa wachezaji wapya na waliopo ambao huwa wanatambulishwa kwa msimu unaokuja. Sasa taarifa zinadai kuwa baada ya kuonekana Mayele kuondoka klabuni hapo, Dar es Salaam Afrika wanataka kumsajili mchezaji anaitwa Emmanuel Mahopo Dikongue. Huyu ni moja kati ya wachezaji mahiri katika ufungaji. Mchezaji huyu amezaliwa Januari 3 mwaka 1995, kwa sasa miaka 28, ni raia wa nchini Ivory Coast, anacheza kama center forward. Ndo nafasi yake ambayo anaweza kucheza kwa sasa, lakini pia anaweza kacheza ataka na center forward. Huyu ni Emmanuel Mahope Lokue. Tusubiri kuona kama ataweza kuchukua nafasi ya Mayele.